Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Leo ni heshima kubwa kupata mgeni wetu Sheikh Hassan Hamza kutoka Ilmu TV Nairobi, na yeye yuko katika juhudi ya kuwapa vijana motisha. He is a motivational teacher. Kwa hivyo leo tumebahatika kumpata yeye kutoka Nairobi, na aliwahi kutaka kuja mara ya kwanza hapa, lakini bahati mbaya ikawa tuko katika holiday zile, sisi hakuwahi kujumuika na sisi. Leo ameomba, ndiyo imetokezea nafasi. Leo ni furaha kubwa kwetu. Kitu kimoja mimi nitaka kuwaeleza nyinyi. Yaqulu tabaraka wa taala fi kitabihi al-aziz, Mwenyezi Mungu alotukuka katika kitabu chake kitukufu asema, inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim, Mwenyezi Mungu hatageuza mambo yenu mpaka nyinyi mugeuke ndani yenu, mugeuke, mambo yenu yote yatageuka. Kwa nini aya hii iwe ni kianzilizo ya meeting yetu, ya session yetu leo? Sababu huko nyuma ulikuwa ukimwambia mtu twende Old Town, basi hata tukutuku 1000 kutoka posta mpaka hapa ilikuwa hataki. Leo vile tumegeuka, twaona juzi tumempata Dr. Yakubu, akaja Ibrahim, Sheikh Ibrahim Mashjari, leo tumempata Sheikh Hamza. Sasa kwa vile tumegeuka, si kwa watu watukimbia sisi, watu wataka kuja huku kwetu. Takbir! Sasa hii ndio hali ambayo sisi tuko, watu waomba kuja kwetu kwa hali tulivyobadilika sisi. Kila mmoja asema ikiwa atakaanzisha jambo, basi mimi nataka kwenda Kibokoni mwanzo, msikiti wa Mandhry pale, nasikia tayari watoto washageuka pale, nitakuwa mimi juhudi yangu itakuwa ni ndogo kuwafahamisha vijana kama hawa. Sasa mimi nataka tumkaribishe huyu bwana Sheikh Hamza, tumkaribishe na ile slogan yetu, aujue msimamo wetu tuko vipi hapa. Kabla mimi sijampa maiki mwanzo, tuko tayari sisi tumkaribishe. Nianze kwanza kwa subhanallah, nione ile energy iko kiwango gani kwetu. Subhanallah,
Subhanallah,
wala ilaha
wala ilaha illa Allah, Allahu akbar.
illa Allah, Allahu akbar. Tayari sasa tumkaribishe sasa. Here we are,
Here we are,
ready to serve Allah.
Ready to serve Allah.
Here we are, ready to serve our beloved Prophet.
Here we are, Ready to serve our beloved Prophet.
Here we are, ready to serve our parents.
Here we are, Ready to serve our parents.
Here we are, saying no to drugs.
Here we are, Saying no to drugs.
Let come what may.
Let come what may.
It's a do or die.
It's a do or die.
It's not over until we win.
It's not Till we win.
Ya Allah, please help us and guide us.
Ya Allah, please help us And guide us.
Takbir! Takbir!
Allah.
Tuko tayari sasa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, innal hamdalillah. Bismillah, salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Nashukuru sana kwa kupata fursa hii siku ya leo Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa sisi kuna wazee hapa, kuna vijana kupata fursa hii kuswali, kuwa Waislamu, kuwa binadamu ni fursa adhimu, sio? Najua mimi nakuja hapa mbele natafuta nikae chini nikasema, naona vile mnaniangalia nasema hawa watu wa Nairobi wana tabu. Hawa sivyo? Lakini nimefurahia sana, nimekaa katika vikao vingi sana, lakini hichi mashallah ni kikao ambacho alhamdulillah, ambapo kuna wazee, kuna vijana, kuna watoto wadogo, yani kila generation, across all generation wanasema wazungu. Alhamdulillah. Wallahi nilipopigiwa, Ibrahim aliponipigia akamwambia, akaniambia atampigia BABUALI nije hapa. Nikajiuliza, nikamuuliza Ibrahim mwenyewe, nikamuuliza sasa mimi ni mtu wa Nairobi, hawa wataelewa Sheng kweli? Lugha yetu tutaelewana? Sababu sisi tukiwa huko Nairobi wale wanaitwa kanjo, wale polisi Kikuja huku Mombasa wanaitwa manispaa. Ukiwa pale umepanda matatu ama tuktuk, unamwambia ukiwa Nairobi unamwambia nishukishe hapo nimefika, huko unamwambia nibwage. Siku moja mimi kwetu nyumbani ni huko, mimi nimelelewa Nairobi lakini nyumbani ni huko Digo Msambweni. Nimepanda siku moja, nimepanda gari matatu na Jaferi. Kapatana na jamaa mmoja amebeba kuna gunia. Nikamwambia asalamu alaykum, wa alaykum salam. Nikamuuliza unauzaje ndimu? Akaniangalia, akaniambia hii ni limau. Akaniambia hii ni limau. Sasa mimi nikasema nikija hapa tutaelewana vipi? Lakini alhamdulillah hivyo hivyo, sio? Chote ni Kiswahili, sio? Sasa nitajaribu ile nitaweza inshallah. Alhamdulillah. Wallahi sijui naweza kuexpress vipi. Mimi mwenyewe, ama kabla nifikie hapo nitawaambia story moja pia katika Uswahili. Waswahili wana mambo, sio? Mimi napenda sana kuja huku Mombasa. Jamaa, siku moja tuko Malindi. Jamaa tuko kwa hoteli tunywa chai asubuhi. Jamaa akauliza kwa huko nyuma, akauliza kuna vitumbua? Akamwambia hamna. Mwingine akaja akauliza kuna vitumbua? Akasema hamna. Watatu akija akauliza, kuna jamaa alikuwa amekaa hapo akasema huyo jamaa, kwani huyo jamaa wapika vitumbua yuko wapi? Akasema ni mgonjwa. Akasema jana mgonjwa, juzi mgonjwa, siku nyingine mgonjwa, kwani afi? Si afe. Si afanye nini? Si afe. Alhamdulillah. Walai wakati mwingine tuweza kusema kimzaa naona tumecheka. Lakini sijui kama sisi kama vijana, sababu ndio alhamdulillah kuna wazee hapa, lakini message yangu ni kwa vijana sana. Sijui kama wakati mwingine sisi tunafikiria, ushajifikiria wewe kama binadamu, ukaona wewe ni mtu wa aina gani, ukaona wewe ni kwa nini Mwenyezi Mungu amekupenda akakuumba wewe kama binadamu. Mwenyezi Mungu angependa angekuumba wewe ndio ungekuwa ile jiwe ama mawe ambayo yalitumiwa kutengeneza huu msikiti, sio? Lakini Mwenyezi Mungu alikupenda akakuumba binadamu. Mwenyezi Mungu angependa angekuumba hichi kiti. Wewe umempa nini Mwenyezi Mungu akakuumba binadamu? Umempa nini Mwenyezi Mungu akakuumba binadamu? Leo najua kijana alipokuja akanipatia hii soda, watu wengi waliangalia. Watu wengi sana waliangalia. Na hii soda hii soda naitumia kwa mafunzo. Nikishamaliza nitampa huyu kijana hapa mmoja. Nimeona nikianza kati yao vijana wote, nimeona yeye alikuwa ako na kitabu na kalamu anaandika. Nani huyo? Ni wewe? Tufanye takbir.
Allah.
Tawaambia faida. Siku moja kwa huko Nairobi, mimi nimelelewa huko, Waswahili wanaita mtaa wa mabanda, sisi tunaita ghetto, kwa mali mtaa duni. Siku moja tukaitwa, tukakusanywa vijana pale, tukaenda kutana na wanamuita Raila Amolo Odinga ama wanamuita Baba. Tunajua Baba wanamuita hivyo huko, sio? Sio tumekusanywa vijana viongozi, tukaenda kukutana naye. Yule ule jamaa, wewe unampenda usimpende, kwa yeye kwa mambo yake ya kidunia, kwa mambo ya kidunia si ya akhera, kwa mambo ya kidunia amepata hajapata? Amepata, sio? Atuongee, amepata hajapata? Ako na fulus, sio? Ako na cheo, ako na influence, sio? Sisi tulikuwa vijana wa kutoka ghetto ama kutoka slums, tukiwa tunakutana naye Raila, tukiwa meeting ya meeting, si watu wengi, Alikuwa na kitabu na kalamu, kila kitu ambacho kilikuwa kinasemwa pale alikuwa anaandika. Mpaka kitu mimi nilimwambia, vijana wengine walikuwa wanamwambia, alikuwa anaandika. Sisi tunatafuta dunia na tunatafuta janna. Vijana wengi ukienda kwa kikao kama hichi, si hapa peke yake, hawana kalamu na karatasi waandike. Mambo mangapi wewe leo wazee wako hapa atakwambia labda kuna siku moja alikuwa anapita mahali ama akakaa mahali kwa darsa akasikia hadith fulani, akasikia jambo fulani ambapo lingemsaidia, lingeweza kubadilisha maisha yake, lakini alipotoka akasahau. Na hata ufanye nini, usikize darsa ngapi, hautawahi sikia tena. Ni kweli ama ni urongo? Kwa hivyo ni vizuri sana vijana wenzangu, it's very very important ukienda kikao kama hichi, semi kwa mimi peke yangu, lakini ukienda kikao kama hichi kijana, kuwa umejihami na silaha yako ya kalamu na karatasi. Siku hizi alhamdulillah kuna phones ziko na notes, uweza ukachukua note yako pale ukaandika. Back to our topic. Topic yetu ya leo inaitwa do not live like the bottle. Tuseme kwa pamoja, do not live like the bottle. Do not live like the bottle. Hebu tuiangalie hii soda vizuri. Hii soda gani? Coca-Cola, eh? Na hii joto ya Mombasa sasa hii watu wengi hapo waitamani, sio? Sio? Lakini wewe, sisi tuitamani kwa nini? Twajua ladha yake. Ama vipi? Twajua ladha yake, sio? Twajua tuko na kiu, ukinywa saa hii itakupotezea kile kiu chako. Lakini hebu angalia hii chupa, yajua ladha ya hii soda? Yajua? Hii chupa tangu hii soda iwekwe ndani, hii chupa ilitengezwa kwa sababu gani? Ya kubeba hii soda. Tangu itengezwe mpaka ile siku mtu atakunywa na labda itupwe, ikanyagwe, ipelekwe kwa recycling, itawaijua siku moja labda hii soda. Watu wengi sana, labda sisi tuko hapa pia, watu wengi sana wanazaliwa kwa hii dunia, wanaishi, wanaaga, hawajui thamani yao, hawajui wamebeba nini. Sijui kama tunapata lesson from there. Sijui kama tunapata mafunzo kutokana na hii chupa. Sijui kama ni wewe labda nakuongelesha. Watu wengi sana tunaishi, tunazaliwa, tunaenda skuli, twapata kazi, twazaa, twafa, hatujui. Siku moja mimi nafanya, aliwaambia BABUALI, mimi nafanya na kituo cha Ilm TV, nafanya na Ilm TV. Katika Ilm TV na sasa alhamdulillah iko Mombasa, tulikuwa Nairobi, sasa pia iko Mombasa. Ukiangalia kwa Star Times waweza ukaiona. Star Times Go TV is free to air. Siku moja tuko huko tuwafanya, mimi nafanya kipindi kimoja na ndugu yangu hapa anaitwa Mustafa. Tunafanya kipindi kimoja kinaitwa My Hustle. Tumeenda tukapata jamaa mmoja amesilimu. Nakumbuka vizuri akisema yeye alisilimu na kufikiria ni Oktoba tarehe 1. Sema mimi tangu nisilimu Oktoba tarehe 1, sasa ni miezi 6, nilikuwa kabla hapo nilikuwa natumia mairungi, nilikuwa natumia dawa kulevya, nilikuwa nakunywa pombe. Wakati nilisilimu niliacha hiyo uraibu yote. Saa hii biashara, yani nikafungua biashara huko wanaita smoky, mayai ya kuchemsha Nairobi sana, na hizi kama smoky wanachoma, ni biashara nzuri sana huko. Anafanya biashara yake kwa siku anapata faida yake kama 3,000, 2,500. Tukiwa tunaongea, yani akona ile wewe mwenyewe pia unapata ile unafurahia. Huyu jamaa amesilimu, akaachana na uraibu, anaamka asubuhi kwa msikiti ambao uko pale anaswali, anaenda asubuhi mapema kabla mtu aje, sababu hataki watu wajue ni yeye, anafagia. Walai tukiwa tunaongea, huyu jamaa amesilimu akiwa mtu mzima. Tukiwa tunaongea naye, jamaa mmoja akapita. Ukimwangalia, kuna watu wengi ukiwaangalia utaona huyu labda sasa, utaona huyu ako na asili ya watu wengi ambao wanazaliwa katika Uislamu, sio? Ule jamaa akiwa anakuja, ukimwangalia unaona huyu labda ni Mborana, ni Msomali, akona hiyo asili. Akipita ni mlevi. Hiyo ni saa ngapi? Asubuhi. Ni mlevi, akona mke wake ni mlevi, amebeba mtoto, wanatoka kwao wanaenda msikitini kwenda kuomba. Huyu mwingine amesilimu, alafu wanampita pale, wanamuita jamani mlevi, anamuita ustadh. Subhanallah. Mimi nikaangalia hivi nikasikitika. Yule jamaa anajua kweli kitu ambacho ako nacho? Anajua kweli Uislamu. Mimi nimezaliwa nikalelewa kama mimi jina langu Hassan Hamza, lakini wazazi wakaachana nikalelewa kama Mkristo. Wakati nilikuja nilirudi ndani ya Uislamu, Walai, ukiona mtu mwingine, mtu anafanya kitu jambo ambalo halifai kufanywa na Muislamu, wakereka, sio? Kwa sababu ya nini? Nimekuja nikajua utamu. Na mimi vijana wengi sana nikiwaongelesha, labda mwenye pia naangalia watu wengi hapa sana, hata waweza kuwa wewe pia labda kwa dini unajibidiisha, lakini ukienda pale nje unafikiria mimi sina kitu chochote cha maana, siwezi kuwa mtu wa maana katika mujtama, siwezi kuwa mtu wa maana katika umma. Watu wote ambao wameweza kubadilisha umma, watu wote ambao wameweza kuacha legacy wanaita kwa kizungu, watu wote ambao ni wakutajika, walikuwa ni mtu kama mimi na wewe. Akona macho mangapi? Akona masikio mangapi? Si ni mtu kama mimi na wewe, sio? Ana masikio manne, sio? Kwa hivyo mimi ukiona t-shirt yangu imeandikwaje? Unaweza. Mimi na message yangu, slogan yangu. Mashallah, nimesikia pia nyinyi mna slogan yenu nzuri. Mimi na slogan yangu nikisajaisha vijana, nikiwapomotisha nawaambia unaweza. Nataka tuseme pamoja, naweza. Tuseme kama tunaweza. Tuseme naweza. Unaweza. Tunaweza. Mwenyezi Mungu amekupenda ndugu yangu. Mwenyezi Mungu amekupenda akakuumba kama binadamu, akakupa akili. Wanasema kuna jamaa mmoja anamsikiza siku moja motivational speaker anasema akao ng'ombe haiwezi kuwa kitu chochote kingine isipokuwa ng'ombe, sio? Itatoa tu maziwa na nyama. Labda ukiwa na shamba italima, sio? Umbwa haiwezi kuwa kitu kingine isipokuwa umbwa. Lakini binadamu sisi tuko na unlimited potential. Mwenyezi Mungu ametupatia unlimited potential. Binadamu peke yake ndio atakaa chini atengeneze msikiti kama huu. Binadamu peke yake ndio atakaa chini afikirie kutoka Nairobi mpaka Mombasa ni mbali, wacha nitengeze gari, sio? Wacha nitengeneze ndege. Kwa hivyo mimi message yangu kwenu vijana wenzangu mlio hapa, na nimependa sana mashallah, kuna vijana wadogo na naona wamekaa wanasikiza. Nataka niwaambie biidhnillah, wewe unaweza kuwa mtu ambaye unaweza badilisha hii Kenya. Wewe unaweza kuwa mtu ambaye unaweza badilisha Afrika. Wewe unaweza kuwa mtu ambaye unaweza badilisha dunia. Wewe usiangalie mtu mwingine, wewe unaweza. Hiyo ni message yangu kwako, unaweza. Wale ambao wanabadilisha hawana kitu tofauti na wewe, ni watie bidii. Kitu kingine, tukienda point number 2, tofauti ya watu wengi ni kama kwa hii soda. Hii chupa iko na nini ndani? Iko na soda, sio? Soda ya nini? Coca-Cola. Kwa nini hii chupa ina soda ya Coca-Cola ndani? Nani anajua kwa nini hii chupa iko na soda ya Coca-Cola ndani? Nani anaweza kutuambia? Hakuna tajaribu. Aha.
Ilitengenezwa ili ihifadhi hiyo soda.
Ilitengenezwa ile hifadhi hiyo soda. Good trial, thank you. Mwingine? Hii chupa iko na soda ya Coca-Cola ndani kwa sababu mtu aliweka Coca-Cola ndani. Sio? Akitoa Coca-Cola yake maji itakuwa nini? Akitoa yake mchanga, akitoa yake vumbi, yake oil, itakuwa oil, sio? Kwa hivyo sisi pia tofauti ya yule ambaye mtu ambaye ana change, tofauti ya sisi tukiwa hapa, utasikia hutuba ikitolewa, utasikia darsa, watasema hadith fulani, watasema ilipokelewa na nani? Maswahaba, alafu hapo mwisho watasema ni Sahih Muslim, sio? Ama Bukhari ama Abu Daud. Kwa sababu ya nini? Wale watu usiku na mchana walikaa wakifanya nini? Wakisoma. Siku moja naangalia story moja ya Sheikh anaitwa nani, nitakumbuka jina yake nitawaambia. Sheikh amekufa tu si kitambo, kati ya wale mashekhe wakubwa si kitambo sana, around 1990s hapo. Asi Ahmed Deedat. Sheikh mmoja anaitwa nani? Huyo alikuwa Bin Baz, nani mwingine? Albani. Shukran. Sheikh Albani. Sheikh Albani siku moja ameenda kwa maktaba, alikuwa anatafuta kitabu fulani. Akipanda pale maktaba katikati kulikuwa na ngazi. Akapata kitabu, akasema wacha niangalie hivi. Alikaa pale katika ngazi 6 good hours. 6 hours, masaa 6 akasoma kile kitabu akamaliza. Sheikh bin Baz aliingia katika maktaba akasoma vitabu vyote mpaka akawapangia, mpaka wao wako wanajua vitabu zingine ziko, akawaandikia mpaka catalog, wakakuwa wanajua vitabu zenye ziko hapo. Ndio kwa maana leo tukikaa hapa tunasikiza Sheikh Albani, Sheikh bin Baz, Bukhari. Hawakulala, walijituma, waliweka kitu ndani. Pia sisi lazima tuweke ndani.
Wallahi ukiwa ndugu yangu alisema ni mtaje huyu anaitwa Albert Einstein. Nasema namtaja sana eh? Akasema nikija hapa pia nimtaje. Albert Einstein anasema ile mtu wazimu, kuwa wazimu ama insanity is doing the same things expecting different results. Unafanya kitu the same kila siku, unafanya hichi kitu lakini unataka matokeo tofauti. Inawezekana kweli? Ndio Waswahili wanasema hiyo ni kama kutoka kwenda safari unaenda kutafuta nyoka kiwete. Mbona mcheki bana? Eh? Utampata nyoka kiwete? Kwa hivyo lazima vijana, lazima tukiwa hapa hivi, mashallah nafurahia, nimefurahia sana. Wakati niliingia niliona wengi walikuwa wazee. Nimefurahia sana nikikaa hapa naona ni vijana, kwa sababu najua mimi hii maisha nimeishi. Mimi mamangu na babangu waliachana nikiwa mdogo. Mamangu akatulea na maisha ya dhiki ya tabu sana. Sana. Mimi nikiwa high school, nikiwa shule ya upili, mamangu alitafuta shule skuli zote akapata skuli ambayo alikuwa anaweza kulipa ilikuwa ya 2500 kwa term, si kwa mwezi. 2500. Mimi niko na 30,000, 30,000 peke yake nimesoma kutoka form 1 mpaka form 4. Lakini kila wakati mwalimu akija akisema vipi, akisema kesho ambao wajalipa karo watarudi nyumbani, ilikuwa mimi nilikuwa najua tayari nitaenda. Lakini haijanizuia kuwa mtu ambaye mimi niko leo. Mimi bado ni mtu mdogo, lakini alhamdulillah kama naweza kaa hapa hivi, Mwenyezi Mungu amenipa taufiki, naweza kaa hapa nikasema kitu na mtu akacheka na mwingine akasikiza akatingisha kichwa akasema hichi ni kitu cha maana. Pia wewe unaweza. Lakini lazima kila siku kuna quote moja napenda inasema, every day of your life go to the biggest room in the world. Every day of your life go to the biggest room in the world. Nani ataniambia biggest room in the world? Nampatia 100 hapa saa hii. Na kadri ya wakati unapoenda naweza kuongeza hata labda ifike 1000. Lakini kwa sababu hamtaki kusema na wakati hakuna, nitawaambia. The biggest room in the world. Watu wengi ukiuliza watasema ni msikiti, wengine watasema ni Quran, wengine watasema ni heart. The biggest room in the world is the room for improvement. Mbona mfurahii? Umejua kitu kipya. Eh? The biggest room in the world is the room for improvement. Haijai kila siku. Mimi nilipoanza wafikiria, alhamdulillah naweza kuwa labda mimi si mzungumzaji mzuri kama wengi, lakini alhamdulillah nilipoanza kuzungumza sikuwa nazungumza nasema point kama wakati niko saa hii. Nilianza polepole kila siku, kila siku, kila siku. Wewe kwa kitu ambacho unakitaka, fill your cup. Wanasema a cup overflows with what is inside. Kikombe ukitia ndani kitu, ukitia ile itamwagika juu. Hawezi ukatia ndani maziwa alafu nje ikamwagika maji, sio? Ama ni kweli, ama ni uongo? Ni kweli ama ni kweli kabisa? Eh? Kweli kabisa, sio? Kwa hivyo sisi pia vijana lazima tujibidiishe. Na nimefurahia sana alipoanza Sheikh wetu akatuambia hapa kitambo ilikuwa hakukaliki. Mtu akisikia ni huko anasema no. Pia huko Nairobi kuna sehemu nyingine ukiambia mtu anakataa. Ukiita Uber ukimwambia nijie mahali fulani anakataa. Lakini sasa lazima nyinyi, lazima kila siku kwa maisha yako lazima ung'ang'ane. Usome. Kama ni siku moja nakumbuka nikiombea Sheikh Abu Hamza tukikuwa tunaongea naye, nikamwambia mimi ningependa kujua dini lakini sina wakati. Unajua watu wengi wanasema kazi, familia, nini. Akaniambia kila siku ukiwa unasoma hadithi moja, kila siku unasoma hadithi moja, kwa mwaka utakuwa na hadithi ngapi? Utakuwa na ngapi? Akaniuliza, ukijua hadithi 365 utakuwa mjinga? Eh? Utakuwa mjinga? Pia sisi kila siku ya maisha yetu lazima tufanye nini? Lazima tung'ang'ane. Kuna jamaa mmoja anaitwa Malcolm X. Malcolm X alhamdulillah alikufa kama Muislamu. Malcolm X huko USA, America, kitambo walikuwa na kitu kinaitwa Nation of Islam. Malcolm X alikuwa ni kijana ambaye alizaliwa, alikuwa mhuni sana sana, ile mhuni ile ya sana. Akashikwa akapelekwa jela. Akiwa amepelekwa jela, akakutana na jamaa mmoja huko akamintroduce kwa mambo ya kusoma vitabu. Akasoma vitabu, akasoma vitabu. Akiwa pale akili yake ikafunguka. Akiwa skuli mwalimu wake akiwa class 7 akamwambia mwalimu wake, mimi nataka kuwa lawyer. Mwalimu wake akamwambia wewe, alikuwa mweusi yeye, mwalimu wake ni mzungu, akamwambia wewe mweusi huwezi ukakuwa lawyer wewe, labda ukuwe carpenter. Akaacha skuli. Ndio akaenda akaingilia uhuni, akashikwa akiwa gereza, akasoma, akasoma, mashallah, akasoma vitabu, akili ikafunguka.
Au Nation of Islam wakamintroduce. Sio Uislamu wa Sunna, sio Uislamu wa hakika. Alhamdulillah, akaingia akaenda Hajj, ndio akajua Uislamu. Lakini Malcolm X wanasema alikuwa anakaa chini na maprofesa wakifanya interview kwa TV, anawagonga na hajasoma, lakini amesoma nini? Vitabu. Kwa sababu kila siku aliongeza kitu kwa maisha yake. Kila siku aliongeza kitu. Jamaa ukimuona Malcolm X, kama wale wamjua hapa, ukimuona utaona picha zake, ako na miwani, ako na zile mwazitaje zile kubwa, lakini so ita goggles ama specs hizo wamezivaa. Ukimuona utaona, lakini wanasema kwa nini anazivaa? Kwa sababu alikuwa pale akiwa gerezani yosoma mpaka usiku, inakuwa wanazima stima, inakuwa kuna reflection tu kidogo, mwangaza kidogo, anasoma, anakaa hivi, anaegemea, analala chini, anasoma kitabu mpaka macho yakaharibika, kwa kuwa ile mwangaza ulikuwa mchache sana. Lakini akatoka pale. Siku moja naona clip moja wanasema alienda siku moja Oxford University, aliitwa aende kuongea Oxford University, ambaye ni one of the best universities in the world. Ukiitwa tu ukifika hivi, kama venye mimi mmeniita nikiingia, ukiingia tu hivi Oxford University, kabla uongee watu wanakusimama, wanakupigia standing ovation, wanakupigia makofi. Kwa sababu ya nini? Ndio ufike pale, wewe ni mtu wa maana sana. Na message yangu kwako pia, wewe uko hapa, wewe ni mtu wa maana sana. Mwenyezi Mungu amekupenda, narudia tena, akakuumba kama binadamu, akakupa Uislamu, akakujalia wewe uko hapa leo unasikiza maneno ya kukuendeleza maisha yako na maisha ya watu wengine. Lakini lazima every day of your life you have to do what? To fill your cup. Tuseme pamoja, you have to fill your cup. Nasema Waswahili, utapata mtu ametoboa macho, ametoboa masikio, ametoboa ulimi, lakini hajatoboa maisha. Eh? Si ni kweli? Wanaambiwa vijana, nyinyi pombe itawamaliza. Acheni na pombe, pombe itawamaliza. Utasema pia sisi tutaimaliza tu. Kwa hivyo lazima kama vijana, lazima tufanye nini? Tujipange. Lazima kila siku ya maisha yetu. Si leo umekuja hapa umesikia, wanasema motivation ni kama kuoga. Kila siku ya maisha yako unahitaji kuoga, sio? Kila siku. Lakini sisi ni wavulana, acha niwaambie kusugua meno. Vulana kidogo sasa, lakini tuweza enda labda siku tatu zafika ama 4. Waona hizo jokes zingine tumesema watu hawajacheka, lakini ya kuoga hiyo imegonga ndipo hiyo, sio? Si kweli? Eh? Tuoga lakini sio? Leo kwanza ni Ijumaa, lazima tuoge, sio? Kwa hivyo mimi nawahusia ndugu zangu leo tuko hapa na labda wale wako nyumbani pia, kila siku ya maisha yetu tujibidiishe, labda ng'ang'ana sana tusome Quran, ng'ang'ana sana hata kama ni hadithi moja, ng'ang'ana sana ufanye kitu ambacho kitakuendeleza maisha yako, zitakuboresha maisha yako. Maisha ni magumu saa hii. Wanasema you need all the brains you have and all the brains you can borrow. Unahitaji akili zote ulizonazo na akili zote ambazo waweza kufanya nini? Kuomba ama kuazima. Unaona sasa nikwambia pia Nairobi huko wanasema kuomba, Mombasa wanasema nini? Kuazima. Mtanielewa hapo? Sawa sawa. Point number ngapi? Point number 1 tusema nini? Tuko pamoja kweli? Niliambiwa vijana ambao nakuja kuongelesha kidogo wako motivated, lakini nyinyi naona kidogo ama Kiswahili changu. Eh? Point number 1 tusema nini? Don't be like the bottle. Point number 2, fill your cup. Okay. Point number 3. Hii soda wameweka pale sana sana utapata iko pale kwa fridge, sio? Kwa sababu ya nini? Kwa sababu nitawapatia mfano. Kama uko na kitabu andika hivi, live in service. Live in service. Hii soda imetengenezwa kwa watu, ndio tunalipia, lakini imetengenezwa iserve watu, sio? Katika Quran kuna ile kisa ya Musa alayhi salam, wakati alipotoka Masri akakimbia akaenda wapi? Madian, sio? Akafika pale akakaa chini ya mti akaomba dua, akaona wasichana wawili wameenda kuteka maji, sio? Akaona hao wanakaa kando, vipi wanakaa kando? Akaenda akawauliza shida ni nini? Akamwambia pale kuna wanaume tunangoja wamalize ndio tuende kuchota maji. Alienda akafanya nini? Alienda akateka, sio? Akawatekea wale wasichana, wakapeleka maji nyumbani. Musa baada ya hapo alipata nini?
Alipata mke, sio? Na akapata nini? Kazi. Sasa vijana, zaidi ya mke na mke mrembo na kazi, wataka nini ingine? Babu, zaidi ya mke na kazi, tunataka nini ingine? Hakuna. Sio? Janna tu, sio? Kwa hivyo tukitaka maisha mazuri, mi huambia watu, vijana wengi, alhamdulillah, nitawapatia mfano, si kwa riaa, lakini kwa sababu sisi tuweze kujifunza. Wallahi, mimi nikiwaambia historia yangu, labda pale nimetoka, maisha yangu, hawezi ukaamini leo mimi niko hapa nafanya kazi Ilm TV, mimi niko hapa naweza kuongea vile naongea. Lakini alhamdulillah, kama kuna kitu moja mamangu alinifunza, isipokuwa mamangu sio Muislamu, lakini kama kuna kitu kimoja alinifunza ni hiyo kujitolea, kusaidia watu wengine. Mara nyingi sana sisi tulikuwa tunatoka nyumbani, nilikuwa namwambia Sheikh fulani tulikuwa naye juzi, rafiki yangu, namwambia mara nyingi sana tulitoka skuli, tukija nyumbani tunapata mamangu amechukua, wanaita ku adopt, amechukua kijana mmoja, tukipata tunamwambia huyu ndugu yenu, hakuwa na mahali pa kuenda, na tumeishi na vijana wengi sana hivyo, wanakuja wanakaa na sisi, muda wao unafika, labda anapata kazi anaondoka, mwingine hivyo. Sisi tulikuwa, sijui kama tutaweza kuelewana, lakini mamangu tulikuwa tunaishi kwa nyumba ndogo ya matope. Pale mbele kuna Nairobi tunaita mtaro, mchafu sana. Juzi nikamuuliza mamangu, niliandika story nikaweka kwa Facebook, watu wengi sana wakapenda. Mtu mmoja akaniuliza hii nyumba ilikuwa, na nikamwambia tulikuwa hii nyumba yetu ilikuwa ya matope, na wakati mwingi ilikuwa natoka skuli napata imefungwa, vitu vyetu vinatupwa nje. Akaniuliza hii nyumba kwani mlikuwa mnalipa pesa ngapi? Nikampigia mamangu ako nyumbani saa hii. Nikampigia nikamwambia madhe, kwa tunaita madhe, hii nyumba ilikuwa pesa ngapi? Akaniambia hii nyumba ilikuwa 250 shillings per month. Lakini ilikuwa ikifika mwisho wa mwezi anafungiwa nyumba wakati mwingine. Shule nimewambia shule mimi kutoka form 1, class 1 mpaka class 8, ule mwaka peke yake nilisoma bila kutumwa nyumbani. Huko Nairobi tunasema kufukuzwa skuli, eh? Ile wakati nilisoma bila kutumwa nyumbani ni class 8. Kwa sababu gani? Kibaki alikuwa ameingia president. Mimi nilifanya class 8 2003. Kibaki aliingia 202, nilifanya 204. Kibaki aliingia 202, akafanya 203, ikakuwa free primary education. Ndio huo mwaka peke yake nilisoma bila kutumwa nyumbani. Lakini kwa sababu mamangu baada ya Mwenyezi Mungu, kwa vile alikuwa na ile roho ya kujitolea kusaidia watu, hakuna siku moja kwetu, mimi nakumbuka, tulilala njaa. Hakuna siku moja kwetu tulilala bila kula. Majirani wetu wengine walikuwa baba na mama wako na kazi zao, saa zingine maisha inawagonga, inakuwa saa zingine wanakosa chakula. Sisi hakuna siku moja, licha ya kuwa nyumba yetu ilikuwa inafungwa na vitu vinatupwa nje, licha ya kuwa tulikuwa tunafukuzwa skuli, licha ya kuwa tulikuwa hata nguo hatuna za kubadilisha nyingi, hakuna siku moja. Hata wakati mwingine tunanunua githeri. Nakumbuka vizuri siku moja tuko familia ya watu wa 9, ndugu zangu wa 7 pamoja na mimi, mamangu na nyanyangu, mjombangu na mke wake wakakuja kutembelea, tukakuwa watu 11. Mamangu tulikuwa tumenunua githeri cha shilingi 30 na waru ya 10, tukakula watu wangapi? 11.
Waru nini wajue?
Waru ni viazi. Mimi nikija hapa sasa hichi kitambi changu na mwili wangu wa biriani biriani, unaweza fikiria mimi nimepitia hayo maisha? Unaweza fikiria? Mtu hawezi fikiria, sio? Lakini alhamdulillah. Wallahi na mimi nikachukua hiyo. Nikija hapa leo sikumuuliza utanilipia tuktuk, sio? Hati kuna tuktuk utanilipia? Na watu wengi sana. Na mimi nimeenda hivyo, nimekutana na watu, nimekutana na mwingine, nimepata kazi hivyo hivyo. Mimi nawahusia vijana, kama uko hapa, ukienda pale nje, angalia, kutembea kwa barabarani umeona mzee anapita. Najua hiyo inafaa kuwe ndio ada yetu, lakini sana tuifanye. Ukiona mzee anapita kuna mzigo, msaidie. Ukiona pale unaona ganda la ndizi limetupwa, liondoe. Wallahi utaona Mwenyezi Mungu atakulipa. Na usifanye watu wakusifu, usifanye watu wakuone wewe ni mtu mzuri. Fanya na uende zako. Usingoje shukrani. Waswahili wanatuambia sio? Tenda wema, nenda zako. Wanasema if you give enough people what they want, if you give enough people what they want, you will eventually get what you want. Ukipa watu wanachotaka, umekuja hapa unaona huyu ana shida fulani, unaona wacha nimsaidie. Ukiona hiyo moyo ya kujitolea, wallahi utaenda mbali. Sijui kama tuelewana. Enda pale nje, jiulize, mimi naweza kusaidia nini? Juzi tumekuja, tulikuwa na shule moja kutoka Nairobi inaitwa Kinderworld Academy. Tumekuja nao trip. Tukiwa tukaenda Malindi huko Marine Park. Sasa pale kuna vyoo vyalipishwa shilingi 20.
Kwa watu wengi kwa sababu wanaenda pale hawakuwa kwa akili yao wanajua watalipa. Watu wengi wanaenda pale wanaangalia hawajakumbuka kubeba pesa, shilingi 20 tu. Kijana mdogo mmoja tu wa shule hapo darasa la 8 alikuja akatoa 500 akasema atalipia kila mtu. Kijana mdogo wa darasa la ngapi? La 8. Akalipia kila mtu pale. Watu wengi sana hata kama ni kutoa huwa wanaanza wakiwa watu wazima, sio? Lakini huyu mtoto mdogo wa darasa la 8, imagine amefunzwa vipi? Nataka tuseme kwa pamoja, I deserve to find something that I can make a difference in. Most people say I cannot afford to give anything. As for me, I will give my time. I will give my skills. I will give my energy. I will give all that I have. Inshallah. Jamaa mmoja anasema, I don't know what your future will be, but what I can tell you, the ones amongst you who will make it are those who find a way to serve. Allah anatuambia aljazaul ihsan ila al-ihsan. Kuna malipo yoyote ya wema isipokuwa wema? Hata ukimfanyia binadamu wema asipokulipa yeye, Mwenyezi Mungu anakuona, sio? Waswahili wanasema wema wema uozi. Simuona pia mimi kidogo najua Kiswahili eh? Eh? Najaribu, sio?
Natoka Msambweni lazima ujue.
Natoka Msambweni eh? Kwa hivyo tumesema point number 1, tumesema nini? Tuko pamoja? Don't, mashallah, don't be like. Point number 2. Number 3, live in service. Na unajua number 4 nini? Number 4, usife moyo. Don't give up. Sawa? Hii kampuni ya Coca-Cola saa hii is one of the wealthiest companies in the world. Kampani ambazo ziko na mali zaidi, zinauza sana. Kampani ambazo zinauza soda, hii inauza soda watu wengi sana. Watu wengi sana wanajua hii soda kuliko watu ambao wanajua Uislamu. Tunajua hivyo? Ambapo wifi. So si ni kweli? Watu wengi sana kwa hii dunia, 7 billion people in this world, almost everyone knows about Coca-Cola. Na kuna mahali ukienda huko watu wajui. Hata hapa Kenya watu wengi sana ukimuuliza Uislamu wajui ni nini hiyo. Lakini wafikiria hii soda walipoanza walikuwa wanauza venye wanauza saa hii? Ilikuwa inajulikana hivyo? Mwaka wa kwanza Coca-Cola ilipoanza, nani anaweza guess waliuza soda ngapi? The first year. Eh? 7 bottles. Mwaregesha chini sana mashallah, lakini umefanya na ile 7 billion. Lakini mashallah, shukran. Mwaka nani mwingine atajaribu? Nani mwingine? 7 plus 18? 25, sio? Inakaa mathematics ilipita hivi na bahari. Lakini sawa. Mwaka wa kwanza
Mzazi ashapoteza pesa.
ako vizuri, ongeza tu 10 utapata. Hauko mbali sana.
Wangu huyo do.
Mwaka wa kwanza Coca-Cola waliuza chupa ngapi? 25. Labda hiyo wakati walijua siku moja watauza vile wanauza saa hii. Walifanya nini? Waswahili wazungu wanasema keep the right foot forward. Kila siku weka tu mguu ule mguu bora mbele. Usife moyo, endelea. Leo tulikuwa tunafanya story ya jamaa mmoja, mashallah, sijui kama mnamjua, anaitwa Manga Boy. Tunamjua Manga Boy? Biriani pale. Allahu Akbar.
Majengo.
Majengo ya Kingorani. Kwa tunafanya story yake.
Utamnua kweli.
Wallahi jana tulipokaa naye chini tukitaka kumuuliza story yake, wewe labda sisi tuwafanya hiyo story, nimwambia inaitwa My Hustle, tunatafuta vijana ambao wanafanya biashara, tunauliza maswali. So tulikaa tu chini naye akaniambia, bro, mimi KCPE nilipata 100. Kwanza tukacheka. Alipata subject moja A, akapata yote, alafu hizo zingine zote akafeli. Yaani alipata 100 KCPE out of 500 alipata 100. Lakini baadaye akatuambia point moja ambaye nilipenda sana, akasema kufeli shule si kufeli maisha.
Takbir. Allahu Akbar. Kufeli shule si kufeli maisha. Yeye alichukulia ile, watu wengi wakijaribu mara moja kitu, akijaribu mara moja ashindwe, anafanya nini? Anaacha. Wacha nikwambie, hakuna yeyote anayefanya kitu mara moja anapata isipokuwa Mwenyezi Mungu. Ni kweli ama ni ukweli sana? Si kweli? Hakuna mtu kwa hii dunia, nani wewe unamjua yeye, sijui ajua vipi, anaijua yeye. Hakuna mtu yoyote. Sijui kama hapa ni msikitini tukubaliwa kuongea mambo ya football, lakini hata kama wewe ni mraibu wa mpira, utaona wale wachezaji wakubwa wakina Messi, wakina Cristiano, kwa game moja atafunga bao ngapi kama ni nyingi? 3 labda, sio? Labda 4, hata ziende 5, hata kama ni 5. Lakini hata kwa amepiga mpira mara ngapi pale? Mara ngapi? Utapata ule mchezaji bora zaidi kwa dunia, utapata kuna bao ngapi? 500, sio? Hata kuna 500, akona 600, lakini pale kwa goal amepiga wanaita shot on target, amepiga kama ngapi? Labda maelfu, sio? Na mmoja anaitwa Michael Jordan. Michael Jordan wanasema alikuwa na talent sana ya basketball, mpaka wanalinganisha, wakitaka kulinganisha mtu na talent wanasema talent kama Michael Jordan. Anasema mara 36 times ameitwa afanye nini? Atake ile game winning shot. Akirusha tu ingie pale, na alikuwa anajulikana, hiyo ndio anajulikana nayo sana. Akirusha pale ingie, wameshinda. Amerusha mara 36 time, ameitwa achukue hiyo game winning shot, na kila mtu anamwaminia ni yeye, aka lose. Anasema I failed over and over again, that is why I succeeded. Vijana sisi wengi sana, wengi wetu, mtu akijaribu kitu mara moja, akijaribu shule upate 30, ulikuwa unataka 50 upate 10, upate. Mtu akijaribu kitu biashara afungue siku moja, siku ya kwanza akose customer, kesho anafungua kweli? Anakula ile kama labda ni mishikaki tuseme, mishakiki, amefungua pale 10, amefungua 20 siku ya kwanza akauza 2 zikabaki 18, anazikula zote, kula 15 anapeana 3, biashara yaisha. Ni kweli sio? Tuacheke kwa sababu ni ukweli, twajua, si ndio? Si ndio? Lakini hakuna mtu yoyote, nimewambia hakuna yeyote ambaye anapata kitu mara ya kwanza isipokuwa nani? Isipokuwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anasema kun fayakun, na inakuwa, sio? Sisi lazima tujibidishe, lazima tung'ang'ane. Kama mtoto mdogo uanguke, utambae, ulie, ufanye nini ndio uendelee. Never do what? Never give up. Tough times, tuseme hii pamoja. Tough times don't last, but tough people do. Tough people do. Rafiki yangu mmoja aliaga, Mwenyezi Mungu amjalie janna. Alikuwa anaitwa Abdulaziz. Abdulaziz alinifunza siku moja, alinifunza somo moja ambalo la muhimu sana. Sijui tutaswali saa ngapi hapa nisije nikapitisha wakati.
Utasikia tumaliza.
Tuko time eh? Abdulaziz, labda kuna wakati tulikuja naye Mombasa, alikuwa na tumor, wanaita wazungu tumor. Imefura hivi, alikuwa na cancer. Story yake hata ilikuwa kwa TV sana. Sijui kama kuna mtu labda aliona, lakini miaka michache iliyopita alikufa kama 2016 hapo.
Msomali yule.
Alikuwa Msomali Alienda Hajj, naam, mashaallah.
Ashakwenda haji.
Siku nyingine pia ukija ukae hapa karibu, nikija. Abdulaziz alikuwa rafiki yangu sana. Mimi na rafiki kijana mmoja anaitwa Mohamed Doyao tulikuwa pamoja naye, alhamdulillah tunamhudumia. Yule jamaa alipata kansa, kijana mdogo tu, mdogo hata mdogo wangu kidogo, akapata mguu kaanza kumuuma, akapelekwa hospitalini, akaambiwa kuna kansa, mguu kakatwa tena, akarudi tena kansa tena, kumbe ilikuwa imeenea, akakatwa tena mguu. Vile vile alikuwa anajibidisha Abdulaziz. Alikuwa ni jamaa ambaye ukikaa naye chini hivi anatabasamu, anakumbusha Mwenyezi Mungu, anaswali. Alijifunza licha ya kwa ule mguu umekatwa mara mbili, akakuwa anasimama, anaswali kwa kusimama na mguu mmoja, na anaenda mpaka chini anasujudu. Amejifunza mashallah. Watu wakija, watu wengi sana walikuwa wanakuja kumuona. Mtu ako sawa tu, lakini akija kumuona Abdulaziz, yani yeye ako sawa, lakini ndani labda kuna stress, kuna huzuni. Akija akipata huyu jamaa amefura, chuma kubwa inakaa kama inatoshana na kichwa chake, amekatwa mguu, lakini anatabasamu, ako na ile spirit ambaye ako na furaha. Watu wengi sana walikuwa wanakuja wanaathirika sana na ile, mpaka mtu anashangaa, mimi labda nimekuja tu sababu sijalipa rent, mimi nimekuja labda niko na shida kidogo. Lakini siku moja alinifunza funzo ambalo wallahi sitawahi sahau maisha yangu. Siku moja Pale Nairobi kuna msikiti mkubwa unaitwa Jamia Mosque uko pale town Nairobi. Tumeenda kuswali. Ada kawaida ukienda msikitini wazima simu, sio? Ama weka silent. Nimeenda msikitini nikaswali, nikaweka simu yangu silent. Nikitoka nje nikaangalia simu yangu. Nikiangalia naona missed call nyingi, kabla hata niangalie ni nani nipige, message imeingia. Nasema salamu alaikum, imeandikwa na capital letters kumuonyesha ule anasisitiza. Salamu alaikum. Ambia uko wapi? Abdulaziz amelemewa. Na hapa pale tuko tu tuko wanawake peke yake, tafadhali kama unaweza kuja haraka tung'ang'ane tumpeleke hospitali. Kutoka pale tulipokuwa katika msikitini na kwao ni hatua. Nakumbuka vizuri mvua ilikuwa inanyesha, tulikuwa marafiki watatu. Tumevaa kanzu nyeupe, tukujali, tukakimbia katika mvua, tukachukua boda, tukakimbia mpaka kwao. Hatua sana. Tukafika, walai ukimuona vile alivyokuwa, huyu unaona huyu yuko katika sakratul maut, unaona huyu anaweza kuaga wakati wowote. Tukaingia, tukafikiria, tukapigia ambulance ikaja. Nakwambia ule Abdulaziz kumbeba kumpeleka kwa ambulance ilikuwa ngumu, kwa sababu utashika wapi? Ameisha kabisa, kichwa tu imefura, ameisha. Kabidi tukambeba na mattress. Ile mattress yake tukabeba naye tukampeleka kwa ambulance. Alhamdulillah pale kwa ambulance wakamfanyia first aid kidogo kidogo, tukampeleka hospitali moja Aga Khan Nairobi. Sisi tumesimama pale marafiki hivi, roho inagonga. Kwa tuseme kwa Kiswahili, yani roho inagonga ile ambaye yako kando yako, yani roho inagonga uweze ukaisikia. Ile tuko na wasiwasi, huyu jamaa, huyu rafiki yetu atatuacha. Jamaa akiwa pale alifanywa first aid kidogo, akaimprove kidogo sana. Daktari akaja akamuuliza, walikuwa wanamjua, mzee Abdulaziz, how are you feeling? Jamaa akainua kichwa kidogo akamwangalia, hakuwa hata hawezi zungumza, hawezi fanya hata ishara ni ngumu. Aliinua tu kichwa kidogo, akainua hivi lips zake kidogo, akamwa ile kumuonyesha how are you doing? I am fine. Tuseme kwa pamoja, I am fine. Sisi tulikuwa pale tukaangalia na hivi, tukashangaa sisi tuko wazima na nguvu zetu na akili zetu. Huyu jamaa mgonjwa, sisi twamhurumia sisi, yeye mwenyewe atuonyesha yuko fine. Ha? Sijaogopa, niko sawa, nawaongoja nyinyi, niko sawa mimi, nawapigia story, nataka mvute ile utamu eh? Wanasema ile kama kunywa Crest alafu unapiga funda la Crest alafu unafunga macho kusikiza utamu. Ndio sasa mimi nangoja msikize utamu wa story. Siogopi hizo. Kwetu mimi nimezaliwa mahali kwaitwa Korogocho. Huko kuna uhuni sana huko eh? So alhamdulillah tuko sawa. So sisi tunashangaa. Sisi tuko sawa, tuna afya zetu, tunamsikitikia huyu ambaye yeye anatusikitikia sisi. Sasa mimi nakuuliza wewe kama kijana uko hapa, wewe labda umefikia mahali, naona sisi alhamdulillah sote tuko na afya nzuri, tuko na afya nzuri mashallah, tuko watanashati. Hebu muangalie kando yako mwambie wewe ni mtanashati. Wanaume waambiani, sio? Naona hata sisi tuambiani. Mbona hivyo lakini wivu wa nini? Bado hiyo tuweka kwa leso pia. So alhamdulillah. So sisi twafaa tujue, yani tusife moyo. Mwenyezi Mungu ako na sisi. Mwenyezi Mungu anatuambia katika Quran, hakuna nafsi isiyokuwa na in kullu nafsi lama alaiha hafidh. Sio? Hakuna nafsi isiyokuwa na nani? Na protector. Hakuna nafsi isiyokuwa na hafidh. Yani Mwenyezi Mungu ametuhifadhi sisi. Ukitembea mahali popote unajua wewe uko katika Mwenyezi Mungu. Yaani wewe ni Muislamu kwanza. Jamaa moja, kuna story moja, jamaa sijui kama tunajua hiki timu ya mpira inaitwa Gor Mahia, tunaijua? Tunaijua Gor Mahia? Tunaijua sana. Sasa jamaa wa Gor Mahia na siku moja wakaenda hotelini mahali kuitwa Machakos. Kaenda Machakos. Wengi. Unajua wale wako na fujo wale, eh? Tunajua wako na fujo. Wakaingia hoteli moja wengi. Jamaa hoteli akaangalia mashallah akasema, leo hapa.
Wajamaa wakakula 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 wakakula. Jamaa mwishowe anawaletea, anaitisha, analeta analeta, jamaa amefurahi, anajua mashallah kazi hapa. Mara ya mwisho akaitisha pesa. Wale wa jamaa waambia sisi tunakula sisi, baba will pay, baba shall pay. Si ndio wanasema hivyo? Baba shall pay. Wanasema Raila atalipa sasa. Jamaa jaribu kuitisha pesa, jamaa wameleta, wamekuja juu. Jamaa mmoja pale, unajua huko Machakos ni kwa Wakamba, sio? Jamaa mmoja akakuja sauti ndogo, Wakamba kidogo na sauti ndogo. Kuja akamwambia jamaa, hatuna shida, mimi mmekula ni sawa, mmekataa kulipa ni sawa. Mimi hatuwezi kupigana, nyinyi pia ni wengi ni sawa. Lakini kitu kimoja, mkiondoka huu mlango, mjue hii hoteli ni ya Mkamba. Jamaa wakatoa pesa, wakalipa, mpaka mwingine anasema kweli hii ni mimi nilikula, sikukula, umeniwekea kidogo, akalipa pesa yote. Watu wengi sana, ni story inachekesha, lakini hebu tusikize funzo lake. Watu wengi sana sasa hivi ukiwaambia mambo ya ushirikina, ya uganga, ya uchawi, wataogopa, sio? Sio? Lakini watu wengi ukiwaambia Mwenyezi Mungu ako na wewe, watakubali. Itamtikiza kweli? Itamtikisa. Ataona kweli ukimwambia Mwenyezi, wewe unapitia hii shida, Mwenyezi Mungu ako na wewe. Sijui kama tunaongea lugha the same. Si ni kweli? Kwa hivyo vijana, mimi kitu naweza kuwaambia, tusife moyo. Inna ma'al usri yusra. Tusife moyo. Mimi nakwambia hivi kwa sababu najua wewe uko hapa leo, wewe ni mdogo. Wazee watakwambia utapitia tabu sana, dunia ina tabu. Na wanasema dunia ni labda uko ndani ya tabu, unatoka kwa tabu ama unaelekea kwa tabu nyingine. Ni kweli wazee? Ama mzee wetu labda nani mzee sana hapa tuambie kama ni ukweli. Ni kweli? Sio? Dunia ni hivyo. Lakini usifanye nini? Usifanye nini? Point yetu ni usife moyo. Usife moyo. Huyo kijana leo tumefanya story yake. Mashallah, ukimwangalia pale alipoanza, anasema alianza na siku ya kwanza biashara yake haiendi. Ameng'ang'ana mpaka brother, mpaka analia, hii kazi ameacha. Saa hii leo kila mtu akipita pale, hey, Manga Boy, wanafanya nini? Wanamcelebrate. Kwa sababu ya nini? Hakuchoka. Wanasema wazungu, the world breaks everyone, but some are stronger in the broken places. The world breaks everyone. Dunia inavunja kila mtu anavunjwa na dunia. Lakini katika kule kuvunjwa kuna wale wanapata nini? Nguvu. Sijui kama wewe utakuwa mmoja wao. Utaenda pale nje utataka kufanya kitu itakuwa ngumu. Lakini wewe ukiwa wewe ni mtu ambaye ukianguka leo, ukianguka uanguke mara 7, uamke mara 8, utabaki chini. Ukianguka una amka, ukianguka una inuka, hivyo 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 mpaka mara ya mwisho utafanya nini? Kijana mmoja siku moja nasikiza jamaa mmoja akiongea, anasema kijana mmoja wa shule mdogo ako katika basi zile za skuli zile, alafu kuna wale wanaitwa bully, inaitwa bullying kwa shule, sio? Wale wakubwa wanawagonga wale wadogo. Sasa walikuwa kijana akienda kuamka, hebu amka kidogo, amka kidogo tukuonyeshe. Akienda kuamka anamregesha chini. Wewe ni mzito kidogo, nimenilemea. Kuna nguvu wewe. Sasa mashaallah, mashaallah, mchezo tu. Kijana akiamka anafanya nini? Anamregesha, akiamka anamregesha, akiamka anamregesha. Huyo kijana mara ya mwisho akawaambia, mnaweza kung'ang'ana, You can take me down but I'm standing inside myself. Umeelewa? Akisema utafanya nini? Utaniweka chini lakini ndani yangu nimefanya nini? Nimesimama, niko imara. Tuseme pamoja, naweza. Unaweza. Tunaweza. Pointi ya mwisho. Hii chupa ukifanya hivi utaona nini? Utaona nini? Mapofu, eh? Huko tunaita gas ya coke. Watu wengi sana, hii ni the same na ile ushaona moto wa makaratasi. Unawaka dakika moja inafanya nini? Inazima. Watu wengi sana, na ndio wakati wa Ramadhani unaona watu wengi wanakuwa hivyo wakati wa Ramadhan. Mtu anakuja anaswali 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 mpaka mtu anakuuliza. Watu wengi sana, si kwa mzaha, tunasema kwa kuwa kuna watu ambaye hata aswali wakati mwingine, lakini siku ya Ramadhan atakuja mpaka akuulize tahajjud ni saa ngapi? Umwambie saa 8. Atafika nyumbani tena akupigia simu, unasema tahajjud ni saa ngapi? Atakifanya nini? Impite, sio? Ang'ang'ane amke tahajjud, aswali tarawih, aswali swala zote, afunge, lakini baada ya Ramadhan ni hivyo, sio? Na si katika swala peke yake, mambo mengi sana tunafanya hivyo, sio? Mambo mengi sana. Siku moja nimeenda kuongelesha vijana fulani, tukiwa tunaongea, kulikuwa pia na watu wazima. Kijana mmoja akasimama akiongea akasema, mimi wakati nilienda university, ikifika saa ya swala nikaita jamaa mmoja si Muislamu, nikamuuliza hapa huwa watu Waislamu wanaswali wapi? Yule akamwambia, unataka kuswali saa hii? Kwa nini Waislamu huwa mswali wakati wa Ramadhan pekee? Yule si Muislamu, alijua vipi? Amsikia ama ameona wale Waislamu wakiswali Ramadhan peke yake, sio? Kwa hivyo kwa mambo yetu yote vijana, inaitwa consistency. Be consistent. Rasul sallallahu alayhi wasallam anatuambia Mwenyezi Mungu anapenda kitendo hata kama ni kidogo, lakini kiwe cha kuendelea, sio? Afadhali swali rakaa mbili za sunna, lakini kweni kila siku kuliko siku moja hata uswali 100 siku moja. Kwa hivyo kila siku tusiwe kama hii gasi ya nini? Mtu anaanza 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 hivyo, alafu inafanya nini? Inapotea ama inatokomea.
Inamsema.
Watu wengi ni hivi, sio? Watu wengi ni hivyo. Nadhani, eh? Okay. Naam, tumesema point number 1 ni don't live like. Point number 2. Point number 3. Mashallah. Point number 4. Point number 5. Be consistent. Okay? Be consistent. Saa hii mtu akitaka kukata mti, kuna mti mkubwa mahali mtu anataka kuukata na ako na shoka, aende kila siku atafute mahali aseme atakuwa anagonga tu hapa 30 minutes peke yake, anagonga hapo na hiyo shoka, anagonga hapo, anaenda zake. Kesho pale pale tu anagonga. Huyo mti siku moja utafanya nini? Hata kama ni mkubwa kiasi gani, sio? Si ni kweli? Lakini akikuja siku moja agonge hapa, siku nyingine pale, siku nyingine huko, hata kuwa anachukua muda gani, utaanguka kweli? Kwa hivyo kama vijana, mimi nawahusia, nikijihusia nafsi yangu pia, tung'ang'ane sana. Fanya kitu. Nilifurahia sana aliponiambia 13 years sasa hii kikao.
Yes,
13 years, 13 years. Wallahi, si watu wengi sana si watu wachache sana wanaweza kuanzisha kitu kifanyike mwezi mmoja, miezi miwili, mwaka mmoja. 13 years. Mashallah, Mwenyezi Mungu akubariki na wabariki so amin.
pia sote na vijana wetu vile vile, Mungu awabariki.
Na vijana wetu sisi wote. Sawa. Kwa hivyo wewe tuchukue hii funzo kutoka kwake. Ng'ang'ana sana, uko na ile consistency. Pole pole tu, fanya tu leo kidogo, kesho kidogo, kidogo hivyo hivyo. Siku moja, mimi siku moja nilipoanza kusoma, nakumbuka nilipoanza kusoma vitabu, nilipoanza kusikiza motivational speakers. Mimi nataka nimeishi maisha magumu sana, nataka ni share story yangu, nataka nionyeshe watu wengine pia unaweza. Wakati nilianza kusoma, wakati nilianza kuimprove maisha yangu, siku moja rafiki yangu mmoja tunafanya naye kazi, nasoma kitabu, akakuja akaniuliza, sasa unasoma hizi vitabu zitakusaidia na nini? Hizi vitabu mimi nimesoma mingi hazisaidiangi watu. Watu wengi watakuvunja moyo, watu wengi watafanya ile consistency yako ifanye nini? Lakini mimi niliendelea pole pole. Siku moja nikasimama mbele ya watu nikaongea, nikaona nakumbuka, naambia watu vitu za maana. Unajua unaweza simama mbele ya watu, kusimama mbele ya watu kuongea si ngumu. Kusimama mbele ya watu useme kitu ambacho ni cha maana ndio ngumu. Ama vipi?
Ndio.
Tumeelewana? Kwa hivyo ile consistency, pole pole, alhamdulillah tuenda mbali, lakini tumetoka mbali zaidi. Okay? So mimi nimefurahia sana kuungana na nyinyi siku ya leo. Na sana mimi napenda vijana. Nikienda mahali nipate ni vijana napenda sababu tunaongea lugha the same. Mimi najua struggles zenu.
Maisha ambayo mnapitia, mmepitia mimi. Siku moja nimeenda kuongelesha vijana wadogo huko Nairobi, kijana mmoja wa miaka 10 akaniuliza, akaniambia, wewe unatuambia tunaweza. Je, ukienda nyumbani kuwe mama yako ndo anakuambia uwezi? Kuna watu mama wazazi wao wanawaambia, sio? Ambia wewe njoo hapa wewe mshenzi wewe. Sijui si ni kweli? Yafanyika. Akaniuliza hivyo, wallahi subhanallah, nikaweka kichwa chini. Nikakumbuka mimi nyanyangu aliaga last year, mwaka uliopita nyanyangu. Kutoka tukiwa wadogo, nyanya yetu na mama yangu waling'ang'ana sana licha ya kuwa hawakuwa na uwezo, walikuwa wanatuambia. Kumbuka nyanyangu akituambia, kiniambia Hamza, ananiambia ananiita Hassan, Hasani ananiita. Ananiambia kutembea mguu tupu leo haiwezi kuzuia wewe kutembea na kiatu siku moja. Nikiwa mtoto mdogo nilikuwa namwambia wewe ishia shosho, unaniambia tu hivyo ndio usinibaie kiatu. Lakini sasa nikiwa mtu mzima nakumbuka yale maneno ya nyanyangu, wakati mwingine nalengwa lengwa na machozi. So yale maneno yamenijenga. Mamangu alikuwa ananiambia hakuna mtu amewekelewa jiwe. Kumaanisha nini? Kila mtu aweza kukua kwa kenye unataka. Na mimi nimefurahia sana kuja kuongea na nyinyi. Na mimi wallahi nitaenda nikiwaombea dua, mimi ni msafiri, na waombea Mwenyezi Mungu awajalie kila la kheri fi dunia wal akhirah. Amin. Na wajalie pia nyinyi vijana mko hapa, ikuwe wewe kesho ndio umesimama hapa unaongelesha watu, au utoke hapa Kenya uende mpaka dunia mzima, ukipeleka Uislamu, ukipeleka bishara njema, ukipeleka motisha ya vijana ya kuwa wanaweza. Tunaweza, tuwezi? Twaweza. Sema pamoja, naweza. Unaweza. Tunaweza. Mimi huwa sichukulii mzaha neno zuri. Mimi nimemaliza shule, nimemaliza skuli, mamangu hana uwezo wa kunipeleka hana uwezo wa kunipeleka college. Hana uwezo kabisa. Nikaenda mahali siku moja nikasikia jamaa amekaa venye mimi mahali mimi nimekaa. Si hapa kwa msikiti, lakini mahali kama amesimama mbele hivi na mimi niko mahali wewe huko, na akasema kitu nikasikiza ule jamaa. Ilinichukua muda, lakini nikakuwa siku moja mimi leo niko hapa. Jamaa alitupigia story yake, yeye pia alikuwa anaenda skuli siku kadhaa, siku tatu anaenda shule, siku nne anaenda mjengo, huko tunaita mjengo, sijui kumuitaje, ile kazi ya kujenga ile manyumba, anapata pesa kidogo, akajisomesha sekondari, akajisomesha akaenda university. Akasoma pale, nikafikiria ile shida ambayo iko nyumbani kwetu. Nikasema siku moja pia mimi inshallah nitapeana story yangu kama hiyo. Mimi leo nafanya hapa Ilm TV. Sikujua. Hakuna mtu nikiwa mtoto mdogo, nikiwa rika yako, hakuna mtu angeniambia siku moja, ningemwamini akiniambia wewe siku moja unaweza kukaa mahali uongeleshe vijana, singeamini. Hakuna mtu angeniambia siku moja wewe unaweza kufanya kipindi kwa TV watu watazame na wengine wasilimu, mamia ya watu wasilimu, singeamini. Na mimi leo niko hapa. Wewe unaweza enda zaidi, zaidi na zaidi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Pamoja naweza, unaweza, tunaweza. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Allahu Akbar.
Haya, nilisema unaitwa nani? Imran. Wallahi Imran amenipendeza kijana, mashallah. Nimeona watu wengi mashallah wanaandika, lakini nilipoanza Imran ndio nilimuona wa kwanza na nikasema nitampa soda. Na maswali yote nilikuwa nauliza alikuwa anajibu. Kwa hivyo hii pia ni funzo katika hii dunia. Manjada wanasema manjada
Man wajada jahada wajada.
man yoyote mwenye man naam, mtu yote mwenye anaweka bidii atafanya nini? Atafanikiwa. Inaweza kuwa si leo, si kesho, lakini siku moja. Kama kuna kitu ambacho ningependa niwahusie, nimeshamaliza ile tu, unajua ni kama ile cream inamwagika mwagika hivi, unajua. Sawa sawa. Haya, sasa tumwachie mzee wetu.
Jazakallah khair Sheikh Yahya, Sheikh Hamza Hassan. Tumefurahi, tumepata leo kitu kigeni kabisa na yale ambayo tunafunzika, ingawa kuna mengi katika yale ametaja ameyazungumza in different form. Kwa hivyo tumenufaika na tumepata faida kubwa sana kila tukipata wageni kama nyinyi, na insha Allah Mwenyezi Mungu ajalie isiwe leo ni mwanzo peke yake, iwe tutakuja tukupangie tena siku kama hii tena uwe na sisi.
Inshallah.
Kitu kikubwa katika yote, siwezi kwa ajili kwa wakati anytime, sasa hivi dakika yote kutakimiwa, lakini katika jambo kubwa ambalo amelizungumza ni never lose hope. Katika maisha yako usivundike moyo kabisa, na hakuna kitu chaja moja kwa moja. Wewe ukianzisha tu ukaona kinkua, ukiona limetokea hivyo, basi ujue barabara uliopita sio. Katika maisha ni kama vile kuingia kwenye ndege. Kwenye ndege ukiingia, jambo la kwanza unaambiwa nini? Fasten your seat belt, we are about to leave au we are about to take off. Kwa sababu gani unaambiwa fasten your seat belt? Kwa sababu kuna kimbunga ile ndege ikiondoka. Ndio maisha yalivyo. Hakuna easy going ile ndege kama dakika 45 kuna kimbunga, itakuwa ina misukosuko ile ndege mpaka itakapokuwa airborne, ndipo pale tena kila kitu watu wanatulia, ndio napawa vinywaji, ndio napawa kila kitu. Lakini saa ile ya take off, hata katika maisha pia lazima mwanzo, ikiwa wataka elimu, hakuna easy going. Unaambiwa fasten your seat belt, jifunge kisawasawa, kwa sababu kuna kitu kizito ambacho wewe utakumbana nacho. Kwa hivyo katika kile kimbunga pale ndio ambiwa never lose hope. Kwa hivyo tumefunzika kwa mengi. Ametoa mfano wa Coca-Cola. Nafikiri wengi katika nyinyi wengine wame take note. Kitu muhimu mimi nitakawaambia ambacho amekizungumza, na last week Omi pia amekizungumza klasi yetu ya mwisho. Ukiwa umekuja hapa umejitolea ukawata kila kitu chako, ukasema mimi nataka kuchange, nataka geuka. Sasa kuna kitu fulani hapa ambacho sisi mara nyingi twaghaflika, kalamu na karatasi, a notebook. Utapata faida kubwa sana ikiwa utakuja kila siku wewe una take note katika hii klasi. Omi alizungumza leo, amekuja tena Hassan ameiripiti kitu kama hicho. Kwa hivyo tujaribu tusikose hii faida, na huko twendako hivi sasa, kila klasi mbili kutakuwa na mtihani, kutakuwa na masuala na kutakuwa na zawadi.
Takbir.
Watu wamejitolea, wamesikia sauti yetu kutoka Omani, kutoka hapa Mombasa watu. Kwa hivyo wamepata moyo, lakini wasema tunataka kuona wamfahamu hawa vijana, tuko muko nao, mwasomesha, wamefahamu kiwango gani? Na ikiwa wamefahamu basi wamejitolea. Tumeona last week kila mmoja unaondoka na bahasha hapa. Kwa hivyo every two classes ikiwa utachukua note, tutakuwa na mitihani, utakuwa si rahisi kuulizwa swali wewe ukashindwa kujibu. Kama last time tumeuliza swali, kijana mdogo kabisa hapa, hatukumtaraji kabisa, ndio aliweza kujibu maswali yale. Kwa hivyo mimi langu mimi kwake yeye kumshukuru, na vile vile ingekuwa nyinyi hamuko hapa, yeye hangekuwa na motisha huu, hata hangetamani kuja hapa kama mbatu wawili mbatu watatu, lakini amepata moyo, ameona clips. Sheikh Ibrahim Mashjari amemwambia, wewe katika mahali mimi nitakupeleka. They are already vijana tayari wameamua, they want to change, watakabadilika. Usipate tabu, wewe wenda hapa wenda hapa, hawa tayari wako vijana, wewe go moja kwa moja kwao, hawa vijana uwape manufaa. Kwa hivyo mimi nachukua nafasi hii kumshukuru yeye, kuwashukuru nyote hapa, nyinyi vijana haswa, mumeleta mwamko katika mtaa wetu, mumeleta mwamko katika community. Fikra za watu ati Kibokoni kuna hivi kuna hivi, leo Fikra hile imefutuliwa mbali. Kwa hivyo pongezi kubwa kwenu nyinyi pia. Hivyo let us keep the spirit. Hii spirit tuwe nayo siku zote. Tutaka huu in another 3 months msikiti mbele wote ujae hapa. Kwa hivyo sina la zaidi, nafikiri wakati umefika, na washukuru wazee wote waliohudhuria hapa, vijana, na inshallah wiki ijayo Mungu akipenda tutakuwa na wale vijana ambao walinufaika katika hino class. Tushawa invite, watakuwa klasi itakuwa ni yao. Tutaka tuje kwa wingi kuliko hivi tulivyo leo. Wale ambao walipata matunda katika hizi klasi zetu hizi, tutaka kuja kuwasikia. Mmoja tunaye hapa Jamali, atakuja Bilali, atakuja Zakaria, Ibrahim na wengine na wengine, mpaka Masudi pia utasimama wiki ijayo inshallah. Kwa hivyo inshallah tuje kwa wingi, na langu la mwisho ni kumpongeza kwa wakati wake Sheikh Hassan kutupa wakati wake katika safari yake. Hakuona mahali isipokuwa mahali ni msikiti wa Mandhry katika motivational class yetu. Shukran pakubwa Sheikh Hassan. Nafikiri wakati tayari sasa. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma sahhil lana lima nurid wa najjina mimma nakhaf. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma ya muallima Ibrahim 'allimna wa ya mufahhima Sulaimana fahimna birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.